E bwana, ni wakati mwingine, ni siku nyingine, lakini eneo ni lile lile Avic Town ambapo pre-season ya klabu ya Yanga inaendelea maeneo haya, ikiwa ni siku chache kabla ya kuanza mashindano yale ya Ngao ya Jamii, ikiwa ni maandalizi vile vile ya kuelekea msimu mpya unaokuja, msimu 2023 2024. Hapa kambini tuna mwenyeji wetu, sisi hatukai sana kambini, tupo na bwana Walter Harrison. Kwanza mpaka sasa hivi mwamko ukoje kambini, mazoezi, bwana Gamondi aka Captain, mambo yanakwendaje?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kwenye maandalizi yetu ya kuelekea msimu mpya, kwa maana ya kuanza na mchezo wa Ngao ya Hisani, baadaye kuanza kwa ligi, lakini pia hata michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Ukiangalia muda hapa ni mfupi sana, tarehe 9, tarehe 13 Ngao ya Hisani, tarehe 15 ligi inaanza, tujui tutacheza lini, tarehe 20 Champions League. Kwa hiyo shughuli ndio kama imeshakaribia na tunatakiwa tuingie sasa kwa ajili ya kwenda kupambana. So far so good, kila kitu kinaendelea vizuri kwenye maandalizi. Kama ambavyo imekuwa awali, tumekuwa tukifanya session mbili na session moja kulingana na kile ambacho kocha anakihitaji, na mechi za majaribio kama ambavyo tulifanya baada ya kucheza siku ya Mwananchi na Kaizer, tumekuja tumecheza na Magereza. Kesho kutwa tutakuwa na michezo mingine miwili ambayo tutaicheza hapa kabla ya kuelekea Tanga kwenye Ngao ya Hisani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kila kitu kinaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu kwa hilo, na hali za wachezaji ziko vizuri mpaka sasa hivi, hakuna majeruhi yoyote, kila mtu ana push kuhakikisha kwamba anapata nafasi na kiuhalisia hali ya ushindani ilivyokuwa imekuwa nzuri sana na tunategemea tutakuwa na msimu mzuri kulingana na kile ambacho tayari tumekiona kinafanyika na jinsi ambavyo wachezaji wako tayari kwa ajili ya kuonyesha.
Sisi wewe unajua upo karibu sana na viongozi wa klabu hususan katika kipindi hiki cha usajili, hujaambiwa andaa chumba, kuna mgeni mwingine anakuja, au hujaambiwa chochote? Hakuna mgeni mpya?
Sidhani kama kutakuwa na mgeni mpya kwa sababu kiuhalisia tayari muda wa usajili umeshamalizika. Labda kama mgeni ambaye atakuwa ni wa hapa hapa atakuwa mgeni mwenyeji yani, kwa maana ya Mtanzania, lakini so far hakuna habari yoyote ambayo ipo, labda kama wewe unayo uniambie.
Vipi vijana hawa wapya wamekuja? Hebu wewe unajua una nafasi, umewaona hawa wachezaji wakiwa na train, kina Yao Yao, kina Kun Kuni, wengine wengi ambao wamefika Pacome Zozo, unawaonaje? Unaweza kuongeleaje kwa ufupi? Tupe kionjo kidogo ulivyoona vijana ili umtoe mwananchi wasiwasi.
Sidhani kama kuna mtu anatakiwa kuwa na wasiwasi kwa sababu tayari wameshawaona vijana wao jinsi ambavyo wanafanya uwanjani. So usajili ambao unafanyika Young Africans haufanyiki tu usajili ambao ni wa kujaza nafasi au unasajili tu bora mradi. Ni usajili ambao unafanyika kulingana na mahitaji ya timu na ubora pia wa timu. Kwa hiyo kwa kile ambacho tayari wameshakiona kwa kifupi kidogo au kidogo ambacho wameshakiona, nadhani wategemee vitu vikubwa zaidi baada ya michezo kuanza, kwa sababu kama ambavyo unajua maandalizi ambayo tulikuwa nayo kuelekea kwenye michezo ambayo tayari tumeshaicheza yalikuwa madogo sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda maandalizi yanaendelea kuwa makubwa zaidi na wachezaji wanaonyesha vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye msimu wa mashindano, naamini kabisa kuna vitu vikubwa na vingi zaidi vizuri ambavyo wananchi hawajaviona na wataweza kuviona kwa vijana wao wapya ambao wamekuja na kwa wale ambao walikuwepo, kwa kuchanganya, kwa maana ya kuweza kupata vitu vizuri kwa timu nzima.
Vijana wetu wadogo zako akina Nkane, akina Kibwana walirudi kama mlivyowaambia warudi au wamewasumbua kidogo kwenye kuwaongezea mazoezi?
Kama ambavyo unaona hali imekuwa ya tofauti, kila mtu ana push kwa kiwango cha juu sana kuweza kupata nafasi, na hii inatokea duniani kote pindi ambapo kocha mpya anakuja. Kocha mpya akija, mambo mengi huwa yanabadilika. Kila mtu anajiona ana nafasi ya kuweza kupata nafasi Hata kama alikuwa hapati nafasi huko nyuma, kwa sababu kuna utawala mpya umekuja. Kwa hiyo imekuwa tofauti kwa kila mtu, kwa wale waliokuwepo, kwa wageni ambao wamekuja, kila mtu amekuwa akipush kwa kiwango kikubwa sana kutaka kuweza kumshawishi kocha aweze kupata nafasi, na nadhani watu waliona kidogo kwenye michezo ambayo tumeshacheza, mchezo dhidi ya Kaizer, mchezo dhidi ya Magereza, kuna watu ambao walikuwa wapati nafasi msimu uliopita, lakini wameweza kuonyesha kitu cha tofauti na watu wameanza kuwapa nafasi ya kuweza kucontent kupata nafasi msimu huu. Kwa hiyo kila mtu ameweza kuwa fantastic mpaka sasa hivi, na tuna imani kabisa ushindani utakuwa mkubwa, kitu ambacho kitaenda kuisaidia timu.
Kwa kifupi umezungumza tuna michezo miwili inayokuja. Safari ya Tanga ni hivi karibuni au lini?
Ya, safari ya Tanga ni karibuni, kwa sababu kama tunacheza tarehe 19 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, ina maana, I mean tarehe 9 siku ya Jumatano, ina maana unatakiwa uwepo mapema Tanga. Kwa hiyo mipango inavyoenda, siku mbili kabla tutakuwa tumeshafika Tanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri kuwakabili Azam na baadaye fainali.
E bwana, inawezekana una maswali mengi, unataka kumjua Pacome Zouzoua, unataka kumjua Kuni Kuni Master au Konki Master.
Sio Kuni Kuni, anaitwa Hafizi Wonta Konkoni.
Ah, Hafizi Walter Konkoni.
Hafizi Wonta Konkoni.
Wonta, sio Walter.
Yes. Hafizi Wonta Konkoni.
Ah, okay.
Hiyo Kuni Kuni haipo.
E bwana, sawa. E bwana, hiyo
Sema, hebu rudia.
Koni Koni.
Hapana, Hafizi Wonta Konkoni.
Ah, Konkoni.
Yeah.
Ah, okay, asante Konkoni. Na yule mwingine yule Hafizi Wonta Konkoni.
Rudia tena, rudia tena, rudia.
Yule mwingine yule mwenye jina ile la kuzoazoa watu inaitwaje lile? Hebu litaje.
Anaitwa Pedo Pacome Zouzoua.
Zouzoua. Eh bwana.
Au unataka yao? Kwani unamuita yao?
Yao yao.
Haitwi yao yao.
Jina lake ile yao
Anaitwa Koasi Atohola Yao.
Koasi Atohola yao. Hayo sasa ni tunawachia kina Baraka Mpenja, wao watajua. Sisi shughuli yetu ni kuwaletea ujumbe wao. E bwana, kama wewe ni mwenyeji wa Tanga, nafikiri utapata wasaa mzuri wa kuwaona hawa ambao tumekuwa tukiwazungumzia. Utamwona Captain Gamondi, utawaona wachezaji wetu wapya. Huyu alikuwa ni Walter Harrison akituelezea kidogo kile ambacho kinaendelea hapa kambini, ambapo siku chache zijazo tutatia majeshi yetu pale Tanga, na kama ambavyo umesema anakufa Azam, final tunachukua yoyote atakayekuja, sisi barabu.
Tunakutana finali.
Kwa hiyo bwana, karibu sana siku hiyo uweze kushangilia timu yako. Usiache kuendelea kusubscribe YouTube channel ya Yanga TV ili kuweza kuifanya akaunti hii kukua zaidi. Kumbuka sasa hivi tuko 366,000 tukiwa na viewers milioni 52. Unahitajika wewe tuweze kufika viewers wengi zaidi na kuweka rekodi barani Afrika. Ni Privaldinho Gamondi na hii ni Avic Pre-Season na hii ni Yanga TV. Tuanze tukale mwanangu.
Ile nyingine ulisemaje?
Zouzoua ipi?
Ah ah. Hapa saizi. Barabu.
Upige hela.
Kufanya zaidi ya vile tulivyofanya msimu uliopita.
Njoo. We njoo.
Oh, mwananchi.
Yanga Pre-Season in Avic Town.